Karibu Tuzo Online.
Sisi tunakugonga tu. Kale kamsemo kasema tunashinda goli 1-1 bado kapo. Sisi wakali wa hizi kazi. Huyu Pamba Jiji nilimwambia mimi nitakuja kukuonyesha kazi. Pamba Jiji kajichanganya, kaingia chumba cha operation, chumba cha wanaita cha theater. Sasa unajua theater siku zote ina aina mbili, unaweza ukafa ama ukapona. Kwa hiyo Pamba Jiji kajichanganya, kaingia chumba cha theater, nimemfanyia operation, mwisho siku kafa. Kwa hiyo mimi sina sasa leo nilikuwa nakuja kumuuliza Pamba Jiji, alomwahidi milioni 5 kila goli ni nani? Jibu lililotoka huko ndani kwamba ni mtoto wa Mudi kamwahidi milioni 5 kila goli.
Kakwambia nani?
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi, unajua wale watoto wa Mudi wale kisha kunywaga mkangafu na wanduki, basi wana vipesa vile vinavyoosha. Unajua pesa za ukona zenyewe sometimes wale zinaponza. Watu waambie watoto wa Mudi, kama ni mwahidi Pamba Jiji milioni 5 kila goli, mwambieni tukutane tarehe 19 na kwenda kumnyoa mpaka pua mimi.
Wanasema wamewafunga mengi kwa sababu walikuwa pungufu.
Unasemaje? Unajua hawa Pamba Jiji walikuwa wanatumia nguvu kama, unajua wafuga punda. Sasa walikuwa wanatumia nguvu kama wanakamua maziwa ya ng'ombe. Unajua wachunga ng'ombe ikifika jioni wanakamua maziwa ya ng'ombe. Sasa unajua wanaotumia nguvu ni polisi peke yao. Wanakwambia tii sheria bila shuruti. Kwenye mpira miguu hauna tabia ya kutumia nguvu. Ukitumia nguvu basi kadi zinahusika. Kwa hiyo hata mtoto wa Mudi tarehe 19 akija kama punda naye anapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo tuambie Pamba Jiji, hivi kitimu hiki ambao ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaona ni marehemu aliyojifia. Unaona yani ni kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi kuu. Unaona kimebeba timu zote za kwenye ligi kuu. Yani haka sasa hivi kule chini kananing'inia kama embe. Mwisho siku kanataka kama marehemu kaka kalojifia kanataka kuja kupiga chafya kwenye chumba hiki. Sasa hiki chumba cha operation kiingia tu upige chafya na kupeleka moja kwa moja mochwari.
Kwa zile nyingi mmeanza leo.
Sasa zile nne zile hizi ni salamu kuelekea tarehe 19. Waambieni vidume walikuwa wanasema tunapiga 1-1, sasa tumemaliza goli 1-1, sasa hivi nne. Hizi nne ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 19. Mwambieni sasa hivi ligi tumesimama calm down. Hizo nne hizo kwamba kuna jitu linaenda kuliua mimi kwa Mkapa, sijui wapi itakuja kwa Mkapa, sijui machi Kakope, popote.
Zanzibar.
Yani hata Zanzibar tunaona mechi na shoga yake walihamia.
Tunaenda hata Zanzibar, tunaenda.
Walienda kupiana na shoga yake point kule Zanzibar kule. Mtu na shoga yake mfunga madishi. Walienda sasa naona pale sasa, alafu niona nyewe hizi pamba zinifunge mimi, pamba zinifunge mimi.
Pamba Jiji, Pamba Jiji.
Pamba hizi zinifunge mimi. Kwa hiyo tuambie hili toto hapitaji, ukikatiza tu na kudunda. Kwa hiyo tuambie wale wote, wale mashabiki wa mchongo, waambieni Pamba Jiji walikuja na malori, mliona wanavyosongwa na matrekta hapa.
Uhakika.
Sasa waambieni matrekta nasubiri kule, waambieni tena hao mashabiki wa mihemko. Alafu hawa sio Pamba, hawa ni watoto wa Mudi hawa. Hawa ni watoto wa Mudi. Mimi Pamba hana mashabiki, watoto wa Mudi hawa.
Pamba mashabiki anao bwana.
Mimi nimekwambia hawa watoto wa Mudi hawa. Sasa watoto wa Mudi wamepewa 2000 mbili.
Pamba mashabiki anao.
Mwisho siku anakuja kuiunga timu yenyewe, ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi haitii hata mvuto.
Pamba mashabiki anao.
Wewe kitu cha mwanaume kinabeba timu zote za kwenye ligi kuu, kinaning'inia kama embe, kipo hapo ndio kuinama kule, alafu kinatoka Mwanza kule kinasema kinakuja kunifunga mimi.
Penati mmepewa.
Sasa tuambie, tunatangaza vita kwa watoto wa Mudi. Mwambieni sasa tarehe 19 na ingia mapichoni. Ni timu ya taifa inayopisha tarehe 10 timu ya taifa inacheza, tarehe 15 timu inacheza. Sasa tarehe 19 nikija kuchomoka huko maporini huko, mimi napanga na songo mtoto wa Mudi huyu ambaye tumeona hata KMC alimpa milioni ngapi? Milioni 200 hapa. Mwisho tuko kwa mtufua. Leo tena katangaza kwa Pamba Jiji ambao ni marehemu anayetaka kupiga chata lakini kaingia kwenye operation. Anakuambia kila goli milioni 5. Alafu anakuambia mchezaji atakayekwenda kushinda goli la nini? La ushindi milioni 1 anapewa. Sasa mwambieni Pamba Jiji, hii ndiyo ligi kuu. Alikotoka mabonde kuinama akaja kwenye ligi kuu. Wewe kama wazungu anasema tunamwambia kila la heri kwenye michezo inayofuata huko. Kwa hiyo mwambie nimempelekea moto wa pira kifurufumbi. Mwambieni namfuata kule kule Mwanza na kwenda kumpelekea pira kifurufumbi kule kule nyumbani kwake. Hii ndiyo Yanga bwana. Hiyo ndio pira uinome, pira uyangasure, pira kifurufumbi, pira baba mkanye mwanao, hataki mazoea na watoto sisi.
Na tulikuwa tushawagundua, na tulikuwa tushawagundua.
Mwambieni watoto wa tukutane tarehe 19.